Kwangu mimi sikubaliani na Yanga kumwacha Alidi, kwa sababu unamwacha Alidi kwa sababu gani? Yaani mi naamini mwache mchezaji ikiwa mchezaji huyu amechoka, mchezaji hakusaidii tena. Lakini mi Alidi mpaka anaondoka Young Africa alikuwa ni mchezaji ambaye wanamtegemea. Sasa sijajua kwa nini umwache mchezaji unayemtegemea. Ukiniambia ishu ya umri, sijui majeruhi, mi Alidi nilikuwa namuona anacheza vizuri na umri huo huo, majeruhi okay, alikuwa kama wachezaji wengine tu anaumia, sawa, kuna mechi kadhaa kwa nje na mechi nyingi anacheza. Na unicho kwa nampendea Aucho, mechi nyingi kubwa anakuwaga yuko fit na anawasaidia sana. Kwa hiyo mimi kwenye nafasi hiyo mi Yanga hapo ndio kidogo nafikiri nimepingana nao, na nafikiri wao wanajua sana pengine kuliko mimi, na mimi tu inawezekana labda kwa sababu ya mahaba yangu tu kwa yule mchezaji ikawa nikatokea kuzungumza vile. Kwa mfano nasema kama mimi ningekuwa mimi ndo kocha au mtu yoyote nahusika na Young Africa, Aucho mimi nisingemwacha. Kwangu mimi pale wamefeli pakubwa tu. Mi nafikiri hata kama wamemchukua Musa Bala Conte, Conte angekuja angebidi awe anajifunza wakati Aucho, yani yupo na Aucho. Yani hata ikitokea Musa Bala Conte amekuwa na wakati mgumu au ameshindwa kuingia kwenye kikosi, basi iwe rahisi sana kumleta Khalid Aucho kwamba okay, njoo mzee hapa fanya kazi yako, wakati kijana bado anaendelea kujifunza. Sasa hapo kwamba imetokea Bala Conte kashindwa kuingia kwenye timu, inakuwaje? Ndo mwisho wa siku utabidi umchezeshe tena Mudathir, umchezeshe na Duke Abuya. Sasa hawa wote ukiangalia okay, wanaweza kucheza, lakini hakuna yule namba 6 wa asili ambaye anaweza kulinda kwa ufasaha eneo la dimba pale. Kwa hiyo mi kwangu nafikiri Aucho alikuwa anahitajika kwa zaidi ya msimu mmoja au miwili, yani Musa aje wakati Aucho yupo naye, ili Musa aendelee kujifunza kwa Khalid vile vile. Nimesikia miaka 2 Yanga walikuwa wanataka kumpa mwaka mmoja. Sasa mi binafsi ndo maana nasema labda mi kwa sababu tu naweza nikawa niwaheshimu tu mawazo yao Yanga, kwa sababu mimi labda ningefanya kwa mapenzi yangu mi kwa Khalid na mi kuamini kwamba Aucho bado alikuwa hata hiyo miaka 2 anaweza kunipa, kwa sababu kwa uwezo aliosimama aliomaliza nao msimu, nilikuwa naamini msimu ujao anaweza kunipa kitu bora zaidi. Hata kama sasa kuona kama huyu sasa anaanza kuisha, ningeanza kuona baada ya msimu huo kuisha, maanake ungekuwa umebaki msimu mmoja tu angemalizia ndo ningeafu. Bado sio mbaya kwa Aucho alichokifanya ndani ya Yanga, hata angekuwa ndo tunamuona dadi huyu sasa kachoka kati yupo pale pale kwenye timu, sio mbaya, unakuwa na tena ndo anastaafia pale pale vizuri, mnamwaga kwa heshima anaondoka. Yaani naamini mimi Yanga hata kama Musa Bala Conte ataingia kwenye mfumo, Yanga itawalazimu wabadilishe staili ya uchezaji, kwa sababu mi siamini kama Yanga wataanza sana kucheza possessing games kuanzia nyuma, kutoka kuanzia nyuma kwa midfield kucheza, kwa sababu Aucho alikuwa ni mtu ambaye anaweza hiyo, alikuwa deep line playmaker. Sasa kwenye timu unajua namba 6 wanakuwa aina tofauti tofauti, kuna hao ma deep line, kuna ma holding, kuna wale wa kukaba sana. Sasa Alidi utofauti wa Alidi alikuwa anacheza hiyo deep line, pia alikuwa anacheza holding kwa unavyotaka wewe tu mwalimu. Alafu Musa Bala Conte unajua sio holding wala sio deep line, huyu ni wale tunasema Kagoma style, wale makelele style, wavunja kuni, wale midfield wa kugonga washoka. Sasa inawezekana Young Africa pia mpango wao wa msimu ujao kubadilisha aina yao ya uchezaji. Unajua Yanga tunajua kabla ya kuja Alidi, Yanga tangu ya misimu ya nyuma ilikuwa ni Yanga ambayo inatumia sana mipira mirefu. Yaani unajua mawinga huku midfield unatupa mbali, winga anakimbiza Saidi Maulidi, sijui Lunyamila Ngasa, sijui zile Msuva anatia cross watu wanafunga. Lakini Yanga ilivyokuja hapa chini ya Aucho wakabadilisha staili yao ya uchezaji. Bwana, tuna kiungo wa chini mtaalam playmaker hapa, tucheze pasi nyingi. Ndio ile tunasema pasi nyingi watu wanaenda kwao.